Watu wa aina hii hawana ndugu matajiri, hawana ndugu, lakini ni watoto wa Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la serikali na sauti ya watu kama hawa, pale ambao hawawezi kusema wakasikika. Mimi msemaji wa chama nitasema kwa niaba yao. Na hii ndio kazi aliyonituma Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, ya kwamba nenda ukawe sauti ya wanyonge, nenda ukakisemee chama, nenda kaseme misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bibi kama huyu amefika mahala pake. Bibi, nakupa nafasi useme, wasikie bibi yangu, nini kinakunyima usingizi, na kazi ifanyike leo leo.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu, Makonda. Makonda mimi. Makonda mimi nimetoa shule. Eh? Makonda nimetoa shule ya msingi, watoto wanasoma, lakini cha ajabu nimepewa viwanja 8, leo wanasema ukienda huko utapigwa. Eh? Ninarudi hapa Makonda, nimekuja kukaa hapa, nimetoka jiji. Hebu nenda uone utapigwa. Na nimetoa eneo la shule, nimejenga shule ya Nkungu ya msingi, lakini nimepewa na mkurugenzi. Na wapeleka site wanasema huko utapigwa, na nimeshalipia hata kulipia kiwanja kimoja, lakini naambiwa nitapigwa na mabalozi, sijui na wenye viti vya mtaa wamenitisha Makonda.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako
Nimekuja kukaa hapa nalia.
CCM oye!
tukufu kuwasilisha maelezo kuhusu mswada wa kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote namba 8 wa mwaka 2022.
CCM oye!
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naomba niruhusu nitoe shukrani zangu za dhati.
Niseme nisiseme? Bibi yangu amesema ameenda pale jiji, wamemwambia atafanywaje. Baada ya mkutano wangu huu naongozana na bibi twende naye jiji wakatupige wote. Tunaenda naye pale jiji. Kama mkuu wa mkoa akitaka kutufata atatufata, lakini mimi na bibi tunaenda kwa niaba ya chama, tuone nani anaenda kukipiga Chama cha Mapinduzi. Bibi nisubiri hapo, tunaondoka wote. Jambo la tatu, CCM oye! Dr. Samia oye! Tunataka jiji la Dodoma yapatikane maji ya kutosha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia ya kwamba uko mpango wa uchimbaji wa visima ambao ni mpango wa muda mfupi, lakini uko mpango wa muda mrefu. Ni maombi yangu kila anayehusika ahakikishe ameifanya kazi kikamilifu, na katika kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa sekretarieti yetu, tunataka kuona maji ni kipaumbele katika jiji la Dodoma. Lakini sambamba na hilo, kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wetu wa mkoa na kamati yake ya siasa kwenye kushughulikia migogoro ya ardhi, Naomba pia iende kwenye kamati zote za siasa nchi nzima. Mwenyekiti Kimbisa amefanya kazi nzuri, wameandika ripoti nzuri, na haijaishia hapo, wamehakikisha wanawasemea wana Dodoma. Nitafarijika sana kwenye ziara zote nitakazokwenda nitakapokuta kamati ya siasa ya mkoa ilishachukua hatua dhidi ya maoneo na manyanyaso katika swala zima la ardhi. Na kwa sababu hiyo, jambo la nne, chama kinamwelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa kusimamia kikamilifu swala la kutatua mgogoro kwa kuunganisha wizara tatu chini ya wizara mama ya ardhi. Wizara ya TAMISEMI inayo migogoro inayotokana na mipaka. Wizara ya Maliasili inayo migogoro inayotokana na mipaka ya hifadhi, na wizara yenyewe ya ardhi inayo migogoro ya ardhi. Chama kinamtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndani ya miezi 6 awe amesimamia na kuratibu kikamilifu kuondoa na kufuta migogoro yote ya ardhi inayopelekea wavuvi, wakulima, wafugaji na wananchi kuteseka chini ya ardhi yao. Najua mnaniangalia mnasema umri huu sio mimi, ni Chama cha Mapinduzi.